Tigo Fiesta 2017 mara.
Makao makuu ya Tanzania inafahamika kama Dodoma, na kuambia Dodoma ndio sehemu ambayo nipo right now, lakini usisahau pia hii ndio sehemu ambayo inakutanisha viongozi tofauti ambao wanawakilisha wananchi kutoka majimbo tofauti, namaanisha wale wa bunge, lile bunge la Tanzania pia linapatikana Dodoma. Lakini upande wa burudani pia tuko na Ben Pol ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na this time around tumedondoka kitaani kwake ambako panafahamika kama Dodoma, au vipi? Hii sehemu ambayo niko inafahamika kama Nyerere Square, na niko hapa, kikubwa ni kuendeleza ule mwendelezo wa sikukuu ya kiburudani ya kitaifa ambayo inafahamika kama Tigo Fiesta 2017. Mimi naitwa Aziza, endelea kufuatilia mengi mazuri ambayo yanapatikana Dodoma aka Dodoma. Moja kati ya sifa kubwa Nyerere Square weekend kama hii na siku za tofauti, unakuta watu tofauti wakiwa wanachukua zao kumbukumbu kwenye simu zao, mapicha mapicha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na kumbukumbu yake tofauti tofauti. Nakutana na bro hapa ambaye yeye pia anaendelea na mishemishe za kupiga picha hapo, anachukua kumbukumbu kwenye simu yake. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko fresh?
Freshi.
Wanakuita nani?
Nita Yusufu.
Yusufu, kwa nini umeamua kuwa hapa na kwa nini unapiga piga picha? Wewe ni mwenyeji wa Dodoma au umekuja?
Mimi ni mgeni hapa. Nataka nipige picha ili ukumbusho.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mwanza.
Kwa hiyo ukirudi zako Mwanza nini unataka kuwaonyesha watu wako wa Mwanza?
Ndio.
Sasa wewe unapiga mnara tu wewe mwenyewe hata haujamuomba mtu yoyote akupige picha.
Ndio nataka ni ng'ombe mtu anipige picha.
Basi haina noma, acha mimi ni show love. Kamera nini?
Safi.
Kamera ndio hii.
Ndio hii.
Basi fresh. Dhama nzima ishi na mimi nakuja kumtokea Yusuf kwa sababu kakosa mtu wa kumpiga picha na mimi niko eneo lenyewe, ngoja nifanye ya kwangu kama ifuatavyo. Mishemishe mojawapo ambayo inawaletea pia fursa vijana wa Dodoma kwenye eneo hili la Nyerere Square ni upigaji wa picha tofauti, na niko na washikaji ambao wao ndo kazi yao ambayo inawahakikishia kwamba wanaingiza chapaa kwa ajili ya kazi hii hapa ya kupiga picha. Mishemishe zenu na ubunifu ulianza vipi mpaka mkaamua kusema hii ndio eneo muhimu ambayo inawafanya nyinyi kufanya kazi?
Kwanza mazingira, alafu kikubwa zaidi ni hapa sanamu ndio inayotupa employment kubwa zaidi, na ndo sehemu ambayo inafanya watu yani ijulikanike kwamba ni sehemu ya kupigia picha.
Kwani ujio wa watu wengi sana ambao wanapiga picha sana sana wanakuwa ni watu wa wapi? Wa hapa hapa Dodoma au wageni?
Kwa mazingira haya wanakuwa watu wageni. Kwa hiyo ukishapiga picha mazingira kama haya lazima ujulikane ulikuwa hapo Dodoma. Hasa ukishaonekana hii sanamu na mazingira fulani kama hii nini jengo hili hapa. Yeah.
Umeona pia mnapiga picha za passport size. Kwa nini mnaamua kupiga passport size hapa? Tumezoea passport size watu wanapiga sijui stationery sijui wapi. Kwa nini hapa pia mnapiga passport size?
Hapa chochote kinachopatikanika ndo kinachofanyika. Mtu kama anataka pasipoti, kwa nini usimpige pasipoti wakati uwezo wa kumpiga pasipoti unao? Yeah.
Kwa hiyo wengi ni wa picha za kawaida au wengi ni wa passport?
Yaani haija balance. Yaani zote tunaweza kusema ziko sawa. Tunapiga picha za kawaida na tunapiga pia pasipoti nyingi.
Wateja wenu wakubwa ni watu gani?
Wateja wengi wengi ni vijana, wazee wachache wachache, labda wale ambao wanataka sanamu, lakini vijana sasa hivi wengi wanapenda picha tu za kawaida. Alafu sasa hivi ni soft copy nyingi sasa hivi. Yes.
Nimesikia wanaambia watu kwamba kupiga picha buku, mapozi bure. Kwa hiyo mtu akija unakuwa unamuelekeza kaa hivi, kaa hivi. Msemo wako una maana gani?
Yaani inamaanisha kwamba unapomwambia mteja picha buku mapozi bure. Unajua unapotaka kumshawishi mteja, mteja anaweza kuwa na lengo la kupiga picha moja, lakini unapo pale unamshawishi, hebu weka pozi hili, fanya hivi, kwa hiyo anashawishika hata zile picha kia kuziangalia kama hivi. Lazima kama kwa mpango wa kuchukua picha mbili anaweza akachukua hata tano. Ndio maana yetu.
Mara nyingi inakuwa ni weekend au siku za kawaida ambapo mnaingiza pesa kwa wingi.
Haina depend. Haina kiukweli siku maalum, kwa sababu season zinabadilika yani. Unaweza ukawa weekend alafu ikatoka pasi ndefu, lakini inaweza ikawa siku ya kawaida ambayo hujaitegemea ukapiga hela tu.
Basi fresh na nataka kufahamu pia kuhusiana na tuko Dodoma sisi kwa ajili ya msimu wa Tigo Fiesta. Mshawahi kuhudhuria Fiesta zozote ambazo zimepita huko nyuma?
Zote yani.
Kitu gani kikubwa ambacho mpaka leo kinacheza kwenye akili yako?
Ambayo inacheza kwenye akili yangu Fiesta yote.
Ambao unakikumbuka ukiambiwa Fiesta unasema da, ile kweli ilikuwa noma.
Bwana, simsahau Roma. Kwa sababu Roma Fiesta zote namkubali. Kwa kweli Roma anatisha na anakubalika. Yes, na kila mtu lazima atakayesimama lazima amu-appreciate na lazima amshangilie. Yes. Unajua nachola kwa nini inarukwarukwa tu Dodoma, inarukwarukwa tu kwa nini? Ni kama pressure inaendelea kuja au ili watupe pressure zaidi. Ndo kichwa kinacho, yani ina trend sana kwenye akili, kwa nini wanaendelea kuirukaruka Dodoma.
Sasa nakwambiaje, tuko mjini hapa kwa ajili ya Tigo Fiesta 2017. Waambie washikaji zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Clouds TV kwamba tayari timu nzima tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kuenjoy na Fiesta.
Mwene anye msimu wa Fiesta wafika, aluchikalaje mkao wa kulia wa kusherehekea kweli kweli. Tigo Fiesta 2017 cha kusoma.
Tumekusomba.